Sasa hivi taifa letu kwenye masuala ya kifedha tumeadvance sana teknolojia. Benki zipo kila sehemu, benki wakala zipo kila sehemu, miamala ya simu ipo. Vile vile Watanzania wajiepushe sana. Anasema nimenunua eneo, ulilipa sasa nilipa pesa taslimu. Kwanza biashara yote unayofanya na mtu akakung'ang'ania kumlipa pesa taslimu, lazima kuna walaki, sababu anafahamu pesa taslimu haina ushahidi wa makabidhiano ya fedha. Kwa ni vyema Watanzania vile vile wakajikita kwenye malipo ya kiutaratibu na ya kisheria. Unanunua ardhi kwa mtu akupe akaunti umtumbukizie fedha. Kama ni fedha ndogo ambayo serikali kuna ardhi hapa shilingi 10,000, 20,000 ndio utafanya kwa muamala wa simu. Kama ni ardhi ya shilingi 500,000, milioni 1, milioni 2, hana akaunti, muhimize akafungua akaunti. Wananchi wachukue mfano wa serikali. Serikali ikiwa inalipa fidia, lazima imlipe mtu kwenye akaunti ya benki. Yule ambaye hana, itafanya taratibu na watu wa mabenki wakafungua akaunti. Inatusaidia. Lakini hizi ni suluhu za muda mfupi, lakini tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tuna set na tuna install mifumo ya kisasa ya kusimamia sekta ya ardhi, ili miamala mingi ya ardhi ikiwemo kero na migogoro ifanyike kwenye mifumo ya TEHAMA, kwa sababu unakuta mkuu wa wilaya hapa kuna mgogoro, DC akija mpya, mgogoro unaanza upya, unapambana hapa na taarifa kubwa, utatuzi wa migogoro, tunamaliza migogoro hii na kamishna msaidizi na mkuu wa mkoa na RAS na kuu hii, mtu anakaa kisia mkuu wa mkoa amebadilishwa, anasubiri DC amebadilika, anasubiri kamishna msaidizi amebadilika, shamba amebadilika wengi, anarudi tena, mgogoro unaanza upya. Kwa lazima sisi pale wizarani tuweze utaratibu mzuri wa TEHAMA ambao utasaidia transaction zote za ardhi ziwe rahisi, ziweze kufanyika kwa haraka, kwa muda mfupi, tupunguze usumbufu kwa Watanzania. Leo Mtanzania akitaka kupata dhamana ya ardhi yake benki, anasumbuka. Tanzania anataka kuinunua upya, kufanya transaction upya. Kwa tutengeneze mifumo ya TEHAMA mizuri, itaongeza kasi ya miamala ya ardhi na itachangia vizuri kwenye uchumi na pato la taifa letu.